Francis, KTN News, Nairobi.
Rais William Ruto amewaagiza wahudumu wa afya wa nyanjani kujitolea. Wahudumu hao walitambulishwa hivi majuzi kuanza kuwasaka watoto wote walemavu waliofichwa ili wapate msaada wanaostahili. Akizungumza katika taasisi ya elimu maalum KISE kwenye hafla ya kuzindua zaidi ya magari 200 yatakayotumika na maafisa wa elimu kaunti zote 47, Rais aidha alidokeza mpango wa serikali kujenga kiwanda cha kuunda vifaa vya kutumika na watu wanaoishi na ulemavu. Rais aidha aliwaonya watu walionyakua ardhi yenye ukubwa wa ekari 20 inayomilikiwa na taasisi ya KISE kwamba watafurushwa iwapo hawatahalalisha umiliki wa ardhi hiyo.
The community health promoters that you recently launched, I want to advise them to waende watafute hawa watoto ambao wamefungwa kwa manyumba, watolewe, waletwe hapa, waanze physiotherapy.
This facility we are in is a government facility, and we are involved in a number of things, as I've shared with you, Your Excellency. But the key thing is the government effort to make sure that there's inclusion of every learner in the country. And this particular facility supports that particular endeavor to ensure that every learner is part and parcel of this community.
We were able to give Your Excellency, and we thank your government, devices worth 87 million Kenya shillings the other day, which went out to our 101 centers countrywide. And we have said this will be a center of creating assistive devices that are so much required.
Land that is in this institution, I am told some people have built flats around here on land that does not belong to them. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo, watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda, alafu tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutaongezea ile milioni 500 nimesema tutatoa kutoka budget namna hiyo.
Naam, tunaingia madukani. Muda usio mrefu tunarejea na taarifa zaidi, ikiwemo taarifa kuhusu masaibu yanayomkumba gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Na kusihi usiende mbali.